Bana, nyinyi watu wa mlima msituzoee. Mnatuzoea vibaya nyinyi. Saa hii kila kitu imechemuka. Na mimi nataka kuambia Gen Z Baddie, wakati ulitingiza matako ukasema kimekufa Raila, na unaenda Homa Bay, na unajua Nyanza mzima mahali watu walikuwa wanapenda Raila ni Homa Bay. My friend, wacha kutingiza hiyo matako kwa gari. Labda ukae tu chini ya gari. Watakusalamia. Hao watu watakusalamia. Gen Z Baddie utasalamika. Mimi nakwambia tu ukweli. Heri useme tu wewe ni mgonjwa, usiende kwa hiyo mkutano bure.
Usiende.
Sifuna atakusaidia. Unajua yeye ako na bodyguard wake. Wewe hauna bodyguard, kazi yako ni kukaa kwa gari. Sisi saa hii ni moto. Hapa Jacaranda. Umeona mtu wa one time amesema aje? Wakati imefika mambo ya Jacaranda tunakuja tunaungana tunakuwa kitu kimoja. Lakini tutadiva tu kisiasa. Amuta tupepa ufala. Bwana Spika, nataka kwenda mada ya mwisho. Mambo ya zoning. Mambo ya zoning pale Nyanza imechacha, Bwana Spika. Na zoning ya Nyanza si Oburu analia bure.
Songa ni mkora.
Unaona wale wa elected members wa ODM kutoka pale Nyanza ndio wanatumia William Ruto anawapea pesa. Wanataka kudefect kutoka ODM
Oh, hey.
Si walilala kwa nyumba moja.
waende UDA.
Saa hii ana
Sasa mimi nataka kusema hivi, Oburu hata wewe ukilia, si wewe unalia peke yake, hao wabunge wamelipwa pesa wakuja wa defect kutoka ODM wa join UDA.
kidogo. UDA.
Kwa sababu gani? Ulisikia president akisema wale mtu atakuwa na wabunge wengi kwa bunge ndio atakuwa president. Ye, kwani unafikiria yeye ni mwenda wazimu? Unafikiria Ruto ni mwenda wazimu? Si anataka atumie wale watu wako wewe mwenyewe umetafuta ukaweka wakakuwa wakachaguliwa na ODM, ndio wanataka kutumika kukuacha wewe kwa ukifanya tu unatafuta power yenye hakuna, ukae peke yako au watu wote wanaenda na UDA. Hata Gladys Wanga ni chairman wako. Very soon utasikia anasema mimi ndo chairman wa UDA pale pale Homa Bay. Wewe endelea tu kukaa hapo peke yako. Asante sana.